Wa mazingira mkoa wa Tabora. Ubalozi nimeupataje? Ubalozi nimeupata baada ya kuonekana kwamba natunza mazingira. Na kutunza mazingira kwanza ni kupanda miti, lakini kuna kutunza vyanzo vya maji na namna mbalimbali za kupinga taka ngumu kama nailoni, chupa zinazobaki kwenye soda na vitu mbalimbali. Tunavifahamu hivi vyote. Lakini nilitunikiwa tuzo na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano, Selemani Jafo. Kwa hiyo nilipata tuzo kwa sababu natunza mazingira. Kwa hiyo nimeleta kampeni hii ya Soma na Mti kwenu nyinyi wote, wanafunzi wa sekondari Mkolye, wanafunzi wa sekondari Tutuo na wanafunzi wa sekondari Mole. Mpo tayari? Kampeni hii ya Soma na Mti, kwa mfano hapa tumekuja sekondari ya Tutuo, tumeona miti imepandwa. Ile miti imepandwa tuhesabu ni ya shule, hakuna mwanafunzi ambaye ana mti. Lakini kwa sababu nimeleta kampeni hii ya Soma na Mti, kuanzia leo kila mmoja shuleni pale awe na mti, awe na mti, apande mti wake, autunze vizuri na uweze kukua, ili hata utakapomaliza shule uache alama pale shuleni, wadogo zako watakapokuja wakute kivuli, lakini wakute mazingira ya shuleni ni mazuri. Na vile vile tunakabiliana na tabia nchi. Tunajua mabadiliko ya tabia nchi. Sasa tusipopanda miti kwa wingi tutaingia katika janga hilo. Kwa hiyo tujitahidi sana kupokea kampeni hii na kuisimamia vema, kila mwanafunzi aweze kupanda miti. Panda miti shuleni, panda miti nyumbani, panda miti sehemu nyingine zozote za taasisi ambapo unaona pana uhitaji wa upandaji wa miti. Sasa na kampeni yetu ya Soma na Mti ina kauli mbiu. Hapa nina t-shirt, hizi t-shirt lakini zilikuja chache, lakini baadaye kwa sababu walimu wapo wa mazingira, viranja wapo wa mazingira, mimi nitakuwa napokea wanafunzi ambao wanajitoa kupanda miti kwa wingi. Panda mti zaidi ya mmoja. Baadaye tutapata zawadi. Mwaka jana tulianza Kamagi, tulianza Nguru Sekondari, lakini na shule zingine za msingi. Sasa leo tupo Tutuo, Mole na Mkolye. Kwa hiyo na namna ya kupanda miti, si mnaona mti huu? Ndio mazingira Tutuo. Mti utaupata katika hali hii hapa, una kiroba hiki. Sasa namna ya kwanza, unaandaa shimo lako na unaandaa maji. Ukishachimba shimo, maji yako pembeni, hichi kiriba unakichana. Unakichana kwa namna gani? Kuna namna mbili ya kukichana. Utatumia wembe au utabonyeza bonyeza udongo kidogo kidogo ili lilainike, baadaye uweze kufanyaje? Kukifyatua uweze kubaki mti. Hebu shika nionyeshe kwa vitendo. Shika tu, shika hivi. Kama mikono yako haitetemeki, ukichana namna hii, unaona kinachanika vizuri, si ndio? Umeona eh? Utakitoa hii tayari ni taka ngumu, utahifadhi sehemu nzuri, hasa kwenye mashimo ya nini? Ya taka. Kwa hiyo utachukua mti wako huu, utaupanda kwenye shimo ambalo umeliandaa, utafukia kidogo na kushindilia, na baadaye utaweka maji. Baada ya hapo utakuwa unamwagilia kila baada ya muda, asubuhi, jioni na kila siku katika wiki. Na ule mti hakikisha usife. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja au miezi miwili nitapita tena kila shule, sintachagua mwanafunzi, utanionyesha mti wako pale shuleni. Kama mti wako umeutunza vizuri, kuna zawadi zitatolewa kwa mwanafunzi, lakini zitatolewa kwa walimu ambao wanawasimamia vizuri. Tumeelewana hapo? Kampeni yetu ni ya Soma na Mti. Sasa kwa hiyo kila nitakaposema, mfano nikisema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tuseme kwa sababu tuko shule tofauti, tuseme sisi Sikonge tunasoma na mti. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, naomba nisikie sauti kubwa sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Philip Mpango, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Selemani Jafo, Balozi Griti. Nimetaja Balozi Griti, huyu ni balozi wa kitaifa.
Na yeye vile vile nyumbani kwao ni Sikonge na alikwisha fika, lakini naye vile vile anawapenda sana, na leo hii ametoa salamu. Nimemwambia nakwenda kutembelea shule tatu. Kwa hiyo anaitwa Balozi Grit, naye ni nyumbani Sikonge. Sawa. Kwa hiyo ndio maana nimesikia anatumia jina la Grit. Nimeona na kwenye t-shirt imeandikwa Balozi Grit, mkuu wa mkoa Paul Chacha, mkuu wa wilaya Colonel Magembe, mwenyekiti wa halmashauri Magope, afisa elimu Chacha, walimu wa sekondari. Asante sana, tujipongeze.
Tumeungana pamoja na mratibu ama balozi wa miti, balozi wa mazingira katika wilaya ya Sikonge, ambaye pamoja na shughuli za kimichezo wameweza kufanikiwa kupanda miti kwa ajili ya uboreshaji na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo nitoe shukrani sana kwa wote ambao wamejitahidi kushiriki katika shughuli zote ambazo zimefanyika mahali hapa, kwa sababu zote zinalenga kudumisha mazingira, lakini pamoja na taaluma. Shukuru sana na washukuru tena mara nyingine. Asante sana.
Kwa jina naitwa Teddy Nicholas Gilbert, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Mkolye. Ninafurahia kutunza mazingira. Nimeipokea kwa mikono miwili kampeni ya kusoma na mti, na nitahakikisha ninatunza mazingira yangu vizuri, na hasa kwa kupanda miti pamoja na kutunza uoto wa asili.